Niendelee kukukaribisha sana katika kipindi cha leo ambacho tunaendelea kujadili kwa habari ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya kueneza, kwa ajili ya kuendeleza kazi ambayo Yesu alituachia, kazi ya habari njema kwa watu wote. Na siku ya leo tutakuwa tukizungumza mambo yanayotokea baada ya kutoa sadaka. Basi na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna tena kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kabisa, hayupo mwingine, hakuna zaidi yako, hakuna kama wewe. Hakuna kabisa, hayupo mwingine, hakuna kabisa, hayupo mwingine, hakuna kabisa, hayupo mwingine, hakuna kabisa, hayupo mwingine.
Niendelee tu kukukumbusha kwamba tutakuwa na safari ya kujifunza masomo haya ya kumtolea Mungu sadaka katika nyanja mbalimbali, na nitagusa baadhi ya maeneo na baadhi ya aina ya sadaka. Wiki hii tulikuwa tukiweka msingi wa kuona kwamba sadaka ni nini na vitu gani vya kuzingatia wakati wa kutoa sadaka, na sadaka inaungana na vitu gani. Lakini leo tunaenda kuzungumza mambo yanayotokea baada ya kutoa sadaka. Katika vipindi vijavyo tutaendelea kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na aina za sadaka, na je, sadaka za Agano la Kale au sadaka za Agano Jipya na sadaka za madhehebu yetu na dini zetu zina uhusiano gani katika maisha ya Mkristo wa leo. Kwa hiyo leo, kama nilivyosema, tunajikita zaidi kuangalia mambo yanayotokea baada ya kutoa sadaka. Kumbuka tulikotoka, tulikuwa tukiangalia mambo ambayo ni muhimu ya kuzingatia wakati wa kutoa sadaka, Na leo tunaenda kuangalia mambo yanayotokea baada ya kutoa sadaka. Na natamani uone ya kwamba utoaji wa sadaka si jambo ambalo limeasisiwa kwenye madhehebu au kwenye dini zetu, kwa sababu likiasisiwa kwenye madhehebu, likionekana au likaaminika ya kwamba ni madhehebu pamoja na dini zetu, mtu anaweza kuamua kulifanya au asilifanye. Lakini kama unajua ya kwamba Mungu ndiye asili ya utoaji wa sadaka, ni jambo la kipekee linalokusaidia kupata uwezo wa kuelewa ya kwamba kumbe hili jambo si tu kwamba linafanyika kwa sababu kuna dini inaitwa ya Kikristo, linafanyika kwa sababu kuna dini inaitwa pengine jina ambalo wanajiita wao, lakini ni kumbe ni jambo ambalo Mungu aliliweka ndani yetu na limewekwa katika misingi ya mioyo yetu, lipo ndani ya mioyo. Na ndio maana mtu anapokuwa akitoa, kama hataki kutoa utasikia moyo ukiuma, lakini kama umesikia msukumo utasikia moyo ukiwa na furaha, na baada ya kutoa utaona furaha inayojaa ndani ya mtu, kwa sababu hili ni jambo la kiroho kabla halijaanza kuwa jambo la kidini, la kiutamaduni, la kidhehebu au la kibinadamu. Sasa mambo yanayotokea baada ya kutoa sadaka kwa usahihi ni pamoja na vitu vyote ambavyo ni matokeo ya utoaji sahihi wa sadaka kwa mujibu wa neno la Mungu. Ni pamoja na matokeo ya utoaji sahihi. Maana yake ni yale yote ambayo yanatokea baada ya utoaji sahihi kutimizwa, utoaji sahihi wa sadaka kwa mujibu wa neno la Mungu. Mfano ni kile kilichotokea baada ya Kaini na Habili kutoa sadaka zao mbele za Mungu. Au pia mfano mwingine ni Ibrahimu alipoambiwa amtoe mtoto wake Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Hapo ni sawa na kuangalia faida, kwa maana ya kwamba tunapozungumza habari ya matokeo ni tunakaribiana kidogo kuongea faida za kutoa. Sasa sitaki kuingia kwenye faida za kutoa kwa sababu tutaongea baadaye, lakini nitamani kukuonyesha kinachotokea. Nini kilichotokea baada ya Habili kutoa sadaka? Nini kilichotokea baada ya Ibrahimu kutoa sadaka? Lakini tunaweza tukajiongeza, nini kilitokea baada ya mwana kondoo wa Mungu kutolewa kama sadaka? Unaweza ukaona impact iliyotokea. Ni impact ambayo inaweza ikaandikwa na ikawa sehemu ya historia ambayo leo tunaisoma na hatimaye tunaweza tukajifunza kitu kutokana na kile kilichofanyika au kilichotokea baada ya kutoa sadaka. Sasa jambo la kwanza ambalo tunaliona linatokea mara baada ya utoaji sahihi wa sadaka ni Mungu kujifunua kwa uwepo na nguvu zake. Mungu anajifunua kwa uwepo wake na nguvu zake. Utoaji wa sadaka ulio sahihi unasababisha Mungu ajifunue katika maisha ya mtoaji. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35 unaonyesha wazi kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Na hili ni somo ambalo au maandiko tuliyosoma katika kipindi kilichopita likitaka kutuonyesha kwamba ni kwa kadri tunavyomtolea Mungu kwa uaminifu na kwa usahihi wote, ndivyo anavyozidi kujifunua zaidi. Na ndio maana unaona lile neno heri kutoa kuliko kupokea. Hii haikuwa tu ni kwa sababu Mungu alitaka tutoe, lakini alitaka tujue ya kwamba kwa kadri tunavyoendelea kutoa ndivyo tunavyoendelea kuona ufunuo mpya kwenye maisha yetu. Ndivyo tunavyoendelea kumuona Mungu katika sura mpya ambayo hatukuwahi kuizoea. Lakini pia tuna mifano kama vile ya Kaini na Habili. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mungu alijifunua wazi wazi kwa Habili na Kaini, licha ya kwamba Kaini alipatwa na wivu kwa sababu sadaka yake haikupokelewa. Maana yake hakutoa katika usahihi. Hakutoa katika usahihi. Habili alitoa kwa usahihi wote. Na Kaini alipoingiwa na wivu, Mungu alimuona na akamshauri na akamuonya ya kwamba chukua tahadhari, kwa sababu kuna kitu kibaya kitatokea juu yako. Na Kaini hakuona ya kwamba Mungu alikuwa anajua hatari iliyoko mbele yake kwa sababu ya utoaji wa sadaka mbaya. Na hapa tunajifunza ya kwamba Kaini hakupata ule ufunuo. Mungu hakujifunua kwa Kaini kama mbariki anaenda kubariki, lakini ajifunua kwa Kaini kama mtu wa kumuonya, kumwambia ya kwamba anachokiwaza juu ya ndugu yake, wivu uliomwingia juu ya ndugu yake utampelekea pabaya. Na kwa hiyo natamani ukione tu kwamba Mungu atajifunua, lakini atajifunua katika identity tofauti. Kwa Habili Mungu alijifunua kama mtu anayebariki na anayestawisha, lakini kwa Kaini akajifunua kama Mungu mwenye kurekebisha, mwenye kuonya na mwenye kutahadharisha na mwenye kukuepusha katika shida. Kwa hiyo inategemea unatoa sadaka kwa ajili ya namna ipi. Kama unataka kutoa kwa usahihi, uwe na uhakika Mungu atajifunua katika maeneo yote ambayo ulihitaji yastawi, ulihitaji yabarikiwe. Kama ni kwa watoto, Mungu atajifunua, atawabariki. Kama ni kwenye mashamba, Mungu atajifunua, atabariki. Kama ni kwenye ajira, Mungu atajifunua, atakubariki. Kwa nini? Kwa sababu ameahidi kabisa ya kwamba atajifunua. Lakini pia tunaona hii inatuonyesha wazi kuwa utoaji mbaya wa sadaka una kawaida ya kumsababisha mtu kutenda mabaya yasiyofaa na siyo mema mbele za Mungu. Lakini jambo la pili tunaloliona, utoaji sahihi hufanyika mahali alipochagua Bwana, mahali ambapo Mungu amepachagua. Utoaji sahihi hutekelezwa au hutimilizwa au huonekana au hujifunua mahali ambapo Mungu amepachagua. Ndio maana tunasoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 26 mstari wa 2, imeandikwa hivi: na itakuwa ukiisha kuimiliki na kukaa ndani yake, ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi, na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayo yavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, akayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale alipopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe, sio kukamilisha, alikalishe jina lake hapo. Angalia hili neno, ili alikalishe. Kwa hiyo maana yake utoaji wa sadaka yetu unasababisha, unatengeneza msukumo ndani ya Mungu ili aweze kusukumwa kulikalisha jina lake mahali ambapo amepachagua. Na hii ina maana kwamba si mahali pote ambapo watu wanatoa sadaka lipo jina la Bwana. Ni mahali pale ambapo watu watatoa kwa usahihi na ukamilifu wake, ndipo mahali ambapo Bwana atalikalisha jina lake. Kwa nini nazungumza hivi? Nataka nikuambie, mahali popote unapotoa sadaka yuko Mungu nyuma ya hilo eneo. Sasa itategemea ni Mungu yupi, na kama ni Mungu ambaye amekuagiza na jina lake uwe na uhakika litakuwa hapo, na yeye atakuwepo, utambulisho wake utakuwepo, udhihirisho wake utakuwepo, uwepo wake utakuwepo, uweza wake utakuwepo, na ufalme wake utatawala. Lakini ukitoa vibaya, ina maana kabisa ya kwamba utoaji wako unaweza kusababisha kusidhihirike chochote kilicho cha Mungu aliye hai. Zaidi ya yote, kutakuwepo na udhihirisho wa nguvu nyingine tofauti na nguvu ya Mungu. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni utoaji sahihi ni ishara ya kumkumbuka Mungu. Ishara ya kumkumbuka Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8:17 mpaka 18, maandiko yanasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ili alifanye imara. Kumbuka haya mambo anayozungumza, kufanyika imara kwa agano kunatokana na kwamba huyu mtu hatakiwi kujisifu kwamba utajiri alionao amepata kutokana na nguvu zake, bali amkumbuke Bwana Mungu wake ampae nguvu za kupata utajiri. Sasa tunapokuwa tunatoa, Sadaka kwa mfano ya shukurani ni ishara ya kukumbuka, moja, ya kwamba Mungu ndiye aliyetuwezesha, lakini mbili, ametuwezesha namna gani? Kwa kutupa nguvu za kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata fedha na vipato na mishahara tunayopata. Lakini pia sio tu ili tuweze kupata nguvu za kupata utajiri, lakini ili alifanye imara agano. Maana yake agano lako na Mungu linahitajika kufanyika imara. Na linafanywaje imara? Ni pale ambapo tunamtolea Mungu sadaka zetu kwa shukurani. Mungu tunamtolea sadaka zetu kwa upendo, kwa ukarimu. Mungu analiimarisha agano lake alilowapa baba zetu wa imani. Sasa sizungumzi baba zetu ambao hawakuwa connected na hii imani. Nazungumza habari ya baba zetu kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambao Mungu alisema nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Maana yake kwa lugha nyingine, Mungu anataka kusema hata katika kizazi hiki anatamani yeye awe ni Mungu wetu na sisi tuwe ni watu wake. Tunawezaje kuimarisha hilo agano? Ni kumchochea kwa kumtolea, kwa kumshukuru, kwa kumsifu, kwa kumuinulia sifa zote kwa sababu anastahili. Na hii ina maana kwamba utoaji sahihi wa sadaka ni ishara ya kuonyesha kwamba tunamkumbuka Mungu wetu ambaye anatupa nguvu, anatupa afya, anatupa akili, anatupa utashi wa kutumia nyenzo mbalimbali na teknolojia mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapata mazao yaliyo mazuri kwenye ajira zetu, mazuri kwenye nyumba zetu, familia na koo zetu. Lakini pia jambo la nne, utoaji sahihi ni hufungua milango ya wokovu. Utoaji sahihi una kawaida ya kufungua milango ya wokovu. Maana yake una kawaida ya kufunga milango ile ya adui, milango ya laana, milango ya kushindwa, milango ya kukwama, milango ya kutokuongezeka. Sasa kwa namna gani? Tunasoma mfano mmoja wa Matendo ya Mitume 10 mstari wa 1 mpaka 8, ikionyesha akida wa Kaisaria akiwapa watu sadaka pasipo kutegemea kupokea chochote kutoka kwao. Matokeo yake Mungu alifungua milango kwa Kornelio na nyumba yake nzima kupokea neema ya wokovu ili aweze kuhesabiwa haki na aweze kuwa mrithi kupitia Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Na Mungu kuhusika moja kwa moja katika maisha ya mtu kunategemea huyu mtu ameweza kuwa na tabia pia ya kuweza kugusa na kugusa wengine au kumtolea Mungu. Hata kama humtolei fedha nyingi, lakini unaweza ukamtolea Mungu muda wako, unaweza ukamtolea Mungu elimu yako, unaweza ukamtolea Mungu ujuzi wako, unaweza ukamtolea Mungu akili yako. Ni kweli amekupa ni vya kwako, lakini unaweza ukavitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na kwa sababu hii tunapata nafasi ya kuona kwamba kumbe Mungu anaweza akafungua milango mingi sana kwa sababu ya kuwakumbuka wahitaji, kwa sababu ya kuwakumbuka wenye shida, wajane na wagane, kwa sababu ya kukumbuka kuchangia kazi mbalimbali za kanisa, kutoa kwa ajili ya kuhakikisha jumuiya ya watu wanaomwamini Mungu haiwi jumuiya duni, lakini inakuwa ni jumuiya ya watu ambao wanajua umuhimu wa kuwekeza kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia jambo la tano na la mwisho, utoaji sahihi wa sadaka hufuta hatia. Hufuta hatia. Mfano mzuri ni sadaka ya mwana kondoo wa Mungu ambaye Biblia inasema alitolewa kwa ajili yetu mara moja ili kuweza kupatanisha ulimwengu na Mungu, kupatanisha ulimwengu na Mungu. Katika Agano la Kale tunaona sadaka ile ambayo tulizungumza inaitwa Azazeli, ambayo ilihusika kuondoa uovu na kufuta uovu na kuondoa katikati ya watu wote wa taifa la Israeli. Kwa hiyo Yesu anafanyika kuwa sadaka. Na kumbuka, kilichofanya ili aweze kufuta hatia na uovu wetu ni yeye kujitoa kama sadaka. Ni nguvu ya sadaka iliyotupatanisha na Mungu, sio kwa sababu ya makusanyiko yetu na wingi wetu kanisani, Sio kwa sababu tunatoa sana sadaka zetu, sio kwa sababu tunaomba sana, lakini ni kwa sababu Yesu pekee kwa mara moja alijitoa msalabani ili kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Agano Jipya linaonyesha kuwa Azazeli alikuwa ni Yesu Kristo, kwani ndiye aliyetolewa nje ya mji wa Yerusalemu na kuangikwa kama mhalifu kwenye eneo lililoitwa fuvu la kichwa, mahali ambapo walikuwa wanaangikwa waliolaaniwa, waliangikwa wenye makosa ambayo hawana msamaha, waliangikwa watu ambao hawana namna yoyote ya kukaa katikati ya jamii za wanadamu. Yesu alitolewa nje, alikufa kwa kiu, alikufa na kwa njaa, kama vile Azazel alivyokuwa anakufa kwa kiu na njaa na wanyama wanamla au wanamjeruhi mpaka anapoteza maisha. Lakini mwisho wa siku aliupatanisha ulimwengu. Huyu Yesu aliupatanisha ulimwengu na Mungu kwa kufuta hatia zetu zote na mashtaka yetu. Na kwenye vitabu vya manabii anaonekana Yesu ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hawakuwa na lugha nzuri ya kueleza kwamba kwa kujitoa kwake msalabani, kufa kwa kupigwa kama Azazeli pale msalabani, Yesu ametupa neema na sisi tumepokea neema na kuitwa wana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye amepata nafasi ya kusikia leo namna vitu vinavyotokea baada ya kukutolea. Hatuna muda wa kutosha wa kuongea mifano yote, lakini kwa sehemu tumeona Yesu alijitoa kwa ajili ya wengi. Mungu, tumeona wazi ya kwamba wewe ndiye ambaye ulitupa neema kupitia Yesu Kristo, na tunajua umetufungulia milango ya wokovu kwa bei ya mauti yako. Ninaomba utusaidie kutafakari uthamani tuliopewa. Hatukustahili wala hatukuwa katika listi ya watu ambao pengine wangekuwa hai mpaka katika nyakati hizi ambapo tunazungumza habari ya ushuhuda na wokovu wako Mungu ulio mkuu. Tunaomba uwe pamoja nasi, tusaidie kuyatazama haya ya kwamba ni mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu, na ya kwamba sisi tunastahili kukurudishia utukufu na heshima kwako. Katika jina la Yesu nimeomba machache sana nikiwa na imani, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi pokea baraka zake Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini, na kila mwenye uhai na aseme amen.
Hakuna kabisa